Na uhaki wa hiyo dini, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja na sharai. Katika yale aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam ni kuwahimiza vijana waoe, kadhalika kuwahimiza mabinti waolewe. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim kutoka katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Alituambia sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana. Ma'shara ash-shabab, kongamano la vijana. Man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, yeyote yule ambaye ataweza baa miongoni mwenu na aoe. Sharia yataka tuliendee jambo la ndoa, bali sharia ikalijalia jambo la ndoa min sunanil mursalin, kwamba ni miongoni mwa sunna na njia na taratibu za mitume wa Allah alayhimus salam, kama alivyolitaja hilo Mola wetu subhana katika Qur'ani akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitab. Anasema subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika tumetuma kabla yako ewe Muhammad mitume, tukawajalia mitume hao ya kwamba walikuwa na wake, kadhalika walikuwa na watoto. Bali Allah.